Ilani ya chama pia inamtambua mkulima, si ndio?
Ndio, ndio, ndio,
Tunafahamu hilo. Lakini hivi karibuni, katibu, kumezuka kelele nyingi sana kuhusiana na mfumuko wa bei. Hata Kahama pahali imekuwa tete sana.
ndio.
Hili unaweza kuambia nini wakazi wa Kahama? Wameona kama chama kimekaa kimya, kijasema chochote. Tunasikia tu wabunge wakizungumza, lakini chama kijasema chochote.
Kwanza nashukuru mtangazaji kwa swali hilo zuri. Nizungumzie kwenye sekta ya kilimo pia, Msalala kule wako vizuri, wamejipanga vizuri, na moja ya zao ambalo Msalala nimeona wanataka kulikazia mkazo na liko kwenye hatua ya utekelezaji ni zao la dengu.
Dengu.
Kwa sababu ukiangalia Msalala asilimia kubwa ni mbuga, mbuga ambayo inakubali mpunga, mbuga ambayo inakubali dengu zaidi, kwa hiyo na pamba pia. Kwa hiyo lakini kwenye dengu wameweka msisitizo ambao wanaendelea nao kuhakikisha wakulima wanawezeshwa kwenye kilimo hicho cha dengu ili wakulima waweze kujikomboa. Lakini turudi kwenye swali lako sasa mtangazaji, hili la mfumuko wa bei.
Ndio.
Mfumuko wa bei kwa kawaida hasa tuzungumzie kwenye mazao ya chakula.
Ndio.
Mfumuko wa bei unasababishwa na mambo mengi, sio jambo moja peke yake. Kwanza, chakula kinapokuwa kichache sokoni wakati mahitaji ya soko ni makubwa, lazima bei ipande yenyewe automatic. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mfumuko wa bei hausababishwi na mkulima. Kwanza ni hali ya hewa pia inapokuwa haikwenda vizuri. Kwa mfano kilimo chetu kikubwa tunategemea mvua zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo mvua ikiwa imepungua wastani wa kunyesha, matokeo yake tunakwenda kupata chakula kidogo, matokeo yake ndio bei inakwenda kupanda.
Kidogo.
Lakini bado kwa mkulima wa kawaida, yeye mara nyingi huwa anauza mazao wakati ule wa mavuno, na wateja wengi wanaonunua mazao wakati wa mavuno ni wafanyabiashara. Sasa kwa kawaida hakuna mfanyabiashara anayetaka hasara hata kidogo. Kila mfanyabiashara anataka faida kubwa. Kwa hiyo inapotokea mahitaji ya chakula yamekuwa ni makubwa sokoni, wakati huyu mfanyabiashara ana stoko ya chakula, hata kama kwa mfano kilo alinunua kwa shilingi 500, atataka kilo ile aiuze kwa shilingi 1500. Kwa hiyo mfumuko wa bei, ndio maana nikasema kwamba unasababishwa na mambo mengi, sio mkulima tu peke yake. Vitu vingi hapa katikati ambavyo vinasababisha na mfumuko wa bei.
Na ndio.
Lakini kikubwa sasa, kikubwa cha kuomba, kwa sababu sisi tunategemea kilimo cha mvua, kila mmoja kwa imani yake, awe ni Mkristo awe ni Muislamu ama hata yule ambaye hana dini, tumrudie Mungu, tumwombe Mungu atushushie mvua yenye neema ili chakula kipatikane, na bei hiyo ndio itakwenda kushuka.
Shuka. Tumesikia hivi karibuni kelele zilikuwa nyingi sana pale bungeni.
Ndio,
Nafikiri umeona pia wawakilishi wako wakipaza sauti, na tukaona pia serikali imeweka mkono kutoa mahindi ya ruzuku.
ndio,
Tumesikia Ushetu alikuwa anagawiwa kwa gharama nafuu zaidi ili kuepusha na hii hali ya baa la njaa, wasikumbwe na njaa.
ndio, ndio,
Lakini watu wamekuwa wakilalamika sana mheshimiwa. Hata bungeni tumesikia wakilalamika kuachiwa kwa mipaka pengine imekuwa ni tatizo. Mipaka iko wazi, mkulima amepewa uhuru. Tulimsikia hata Waziri Bashe akasema kwamba mkulima asipangiwe auze wapi chakula.
ndio,
Sasa wataalamu wengine ama watu wakitazama kwa jicho la tatu wanasema mipaka kuwa wazi, milango ya mipaka kuwa wazi inasababisha chakula kipande, kwa sababu mkulima atataka akauze nje ambako atapata faida zaidi.
ndio, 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 ndio.
Hamuoni kuna haja ya kuishauri serikali? Nyinyi ndio mnaisimamia serikali. Hamuoni kuna haja ya kuishauri kwamba hii mipaka idhibitiwe ili chakula kibaki ndani, pengine inaweza kupunguza ukali wa gharama?
Unajua ndio maana huwa napenda kusema kiganja cha mkono kina sura zote mbili.
Ndio.
Ukiangalia huku kina rangi nyingine, ukiangalia huku kina rangi nyingine. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu asilimia kubwa mkulima pia anapokuwa akiteseka kufanya shughuli za kilimo shambani, kama ni usaidizi basi huo wa serikali upo, lakini ni kidogo. Asilimia kubwa mkulima anajitegemea, na wakulima wengi wanaofanya shughuli za kilimo mitaji ni ya kwao. Leo hii mkulima hakopesheki aidha kwenye serikali au kwenye taasisi za fedha, lakini mkulima huyo anajitahidi, analima, anapata chakula. Sasa iweje kwenye swala la kuuza umpangie bei? Iweje umwambie kwamba usiuze hapa wakati na yeye anategemea hicho kilimo ili aweze kujikimu? Kwa sababu tunapozungumza swala la kilimo, hasa kwenye mazao ya chakula, kama nilivyosema, mazao ya chakula haya, huyu mkulima anayelima mazao ya chakula ndio anayoyategemea kwa shughuli zake zingine zote. Iwe ni afya, iwe ni watoto kwenda shule, iwe ni maendeleo yake kwa maana ya kujenga nyumba na mambo mengine. Kwa hiyo sasa utamzuiaje asiuze bei kubwa? Na hiki ninachokuambia, kwa mfano leo mahindi kwa bei ya serikali, hayo ambayo yametolewa na serikali kwa bei ya msaada, tumeuziwa shilingi 16,000 kilo 20.
Lakini wakati mkulima anauza mazao yake kule shambani baada ya mavuno, bei haikuwa hiyo. Ilikuwa ni shilingi, kama itakuwa ilipanda sana, labda 7,000 8,000 kama itakuwa ilipanda sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba kinachosababisha bei ipande pia na uwepo wa wafanyabiashara, kwa sababu kila kitu duniani sasa hivi ni fursa. Mkulima akilima, mfanyabiashara akija mapema ananunua chakula anaweka stock. Kwa hiyo bei ikija kupanda baadaye naye anauza ili apate faida. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kuomba chakula kipatikane kingi cha kutosha. Kikipatikana chakula kingi cha kutosha, haya mambo mengine yote hayatakuwa na kelele. Lakini pia lazima tukumbuke tunategemeana. Haiwezekani wewe uwe na chakula halafu mimi ukaniona na hangaika njaa. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima utanipa chakula chako kwa namna yote ile, aidha kwa kununua ama kwa kufanya namna nyingine. Kwa hiyo hata kupeleka vyakula huko nje kwa majirani zetu nao ni upendo, lakini watu wetu wanapata fursa. Na changamoto ya njaa ni fursa kwa mtu mwenye akiba ya chakula.
Changamoto ya njaa ni fursa kwa mtu mwenye akiba ya chakula.
Chakula.
Tubakie hapo.